Tazama hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa mama yake huyu Mama Dangote. Of course amefanya kitu cha tofauti kwa kweli, mpaka ukitazama hivyo mwenyewe unapenda, kwa sababu tumeshazoea kuona kwamba yule ambaye anafanyiwa sherehe siku zote ama yule mtu ambaye ana jambo lake mara nyingi ndo huwa anapongezwa, anapewa zawadi, anafanyiwa party, anafanya nini, yani siku inakuwa ni yake yeye. Lakini katika juma hili la birthday yake Diamond Platnumz ameamua kumpatia yeye sasa, yani Diamond amempatia zawadi mama yake. Can you imagine? Hakuna kitu kizuri kama hiko. Yani kwamba haijalishi kwamba wewe ni mtoto mkubwa kiasi gani ama ni mdogo, lakini kuna kitu ambacho ukikifanya kwa mzazi wako just tu kumpa ile shukrani ya kukuzaa ama kukuleta wewe duniani, ni jambo ambalo hakika mzazi analifurahia kweli kweli. Yani zawadi si lazima iwe kubwa. Tumemwona Diamond Platnumz akimfurahisha mama yake kwa vitu vingi sana. Haijalishi ni sikukuu, haijalishi ni birthday, haijalishi ni nini. Yeye akienda akirudi anamletea mama yake zawadi. Mara nyingine hata kama hayupo, yani huwa anaituma kutoka huko kuja huko. Tumeona siku ile kwenye birthday ya Mama Dangote, Diamond kitu ambacho alikifanya. Hayupo, lakini alihakikisha kwamba anampatia zawadi mama yake ya milioni 20. Huku pengine amehakikisha kabisa kwamba mama yake anafurahia ama anaisherehekea ile siku vizuri hata kama yeye hayupo. Kwa ni maisha fulani hivi ambayo ameyatengeneza kwa mama yake, lakini kwa familia yake pia, kwamba as long as yeye yuko hai basi hakuna kitu ambacho kitasababisha waweze kupata shida ndogo ndogo. Na ndio maana kuna wengine wadiriki kusema hata Esma Platnumz pia anapita pale pale kwenye mgongo wa kaka yake. Yani kuna namna yeye si mtu wa kuwajibika kihivyo, licha ya kwamba ana lile duka pale, lakini watu hawaamini kwamba eti lile duka ndo linampatia tu Esma Platnumz mahela mengi ya Esma kwenda kuwasomesha watoto wake hizo shule kubwa, ukizingatia Esma si kwamba si kwamba tuseme ana pesa kiasi hiko, unafahamu, ama ana kazi nyingine ambayo inamweka hapa mjini zaidi ya hilo duka, ama ana sponsor mkubwa, yupo kwenye mahusiano na mtu fulani mwenye hela. Hapana. Yaani watu wengi sana wanaamini hiko kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana roho ya utoaji sana. Yaani ukiwa karibu na Diamond na Diamond akakuelewa ama kukupenda, hakika mwenyewe utafurahia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anazidi kukionyesha kwa mama yake pia. Diamond amefanya hili kwa mama yake, na hii bila shaka ni anamshukuru kwa kumzaa, anamshukuru kwa kumpa malezi bora, anamshukuru kwa kumsapoti, anamshukuru kwa kila kitu ambacho amekuwa akimfanyia, ama katika ile hali ya kuonyesha upendo kati ya mama na mtoto. Unafahamu maisha ya Diamond Platnumz na mama yake ni maisha ambayo yanawa-inspire watu wengi sana wakiyatazama. Na hata ikatokea siku Mama Dangote akampost Diamond Platnumz, watu wengi sana hauwezi ukapita kwenye comment ukakosana ama ukakosa kuona comment ambayo mtu anasema tu, yani nyinyi mnavyoishi mimi napenda. Yani napenda mama unavyomsupport mtoto, ama napenda vile ambavyo mtoto anakuwa anasapotiwa na mama yake, ama just yani ule upendo tu, unaelewa? Kwa ndio kitu ambacho kinachoendelea hapa katika hii birthday party ya Diamond Platnumz. Diamond yeye si kwamba eti mama ndo amempa zawadi mtoto, bali Diamond ndiye ambaye amempatia mama yake zawadi ya iPhone 14 Pro Max. Can you imagine? Hili toleo jipya ambalo lina trend kwa sasa. Diamond Platnumz ameamua kumzawadia mama yake hiki kitu. Ina maana Mama Dangote alikuwa bado hajapata simu mpya jamani. Na si kwamba simu aliyokuwa nayo imechakaa ama ni vipi, kwa sababu hapa amesema ni mwendo wa kubadilisha tu kila mwezi. Kwa huenda Mama Dangote ana simu nyingi. Yaani ana simu nyingi na zote ni brandi ya kishua kweli kweli. Yaani ni brand new ama ni simu za kwenda shule. Hii video inaonyesha hapa Mama Dangote akiwa dukani na akifungua hii zawadi ya simu ambayo ameletewa. Kama nilivyokuambia Diamond hayupo, kwa ni kama hapa ametuma tu hiki kitu kiweze kumfikia mama yake kupitia huyu. Sasa sijui aliagiza kutoka kwenye duka la simu ama ameiagiza kutoka kule nje iweze kumfikia, hatuelewi kama ni duka la hapa Bongo ama nini, lakini huyu ambaye alimletea hii ndiye ambaye amemrekodi pia hii video ili kuonyesha kwamba ulichoniagiza boss kimemfikia mama. Yes, na Mama Dangote alisikika akizungumza kwenye hii video akimwambia Diamond Platnumz kwamba Nasib Kichwa, asante, nimepata mzigo. Anamwambia hivyo Nasib Kichwa. Mama Dangote anapenda sana kulitumia hili jina kwa mtoto wake. Unajua hata kama mtoto ana nickname, Unafahamu, hata kama mtoto na majina mengine, lakini ukimuita ile jina ambalo mmempatia ninyi wazazi ama ile jina la kumzaa kabisa, yanaonekana da kweli huyu mama. Anapenda sana kumuita Nasib. Yes, anapenda sana kumuita Nasib. Kwa hiyo hapa akamwambia asante sana Nasib, Tom kaka, nimepata mzigo. Na Mama Dangote ameonyesha kuifurahia hii zawadi. Na kwenye caption hapa aliandika ni mwendo wa kubadilisha tu, baada ya mwezi unachukua nyingine. Nashukuru Nasib kichwa. Kwa pengine hii si simu ya kwanza, zipo nyingine ambazo Diamond Platnumz alimletea na hii hapa ni nyingine, na ndio maana anasema kwa sasa ni mwendo wa kubadilisha tu, yani kila mwezi mama anabadilisha simu. Kula raha mama, maisha yenyewe ndo haya haya. Na ndio maana Diamond Platnumz anampenda sana mama kwa sababu anajua kabisa kule walipotoka, maisha ambayo ameyapitia mpaka Diamond kuwa Diamond huyu. Sasa unamwachaje mama yako kwa mfano? Ndio maana mama hazeeki huyo, si kwamba ana umri mdogo, hapana. Kila ukimwona anazeeka, vipodozi vipo, bana, masaji zipo, anawekwa sawa, unamwona anarudi katika ujana. Sasa hivi ananawiri mama, ananenepa, bana, ukiangalia nywele, mara nyingi sana hawa shafikia umri wa uzee huko, nywele muda mwingine zinakosa hadi virutubisho. Yaani kila ukizifuga hivi zinakataa, ukitaka kuzifanya hivi zinakataa. Lakini Mama Dangote ana bonge la unywele, ana kila product zipo. Yaani ni kitu gani yeye akikose? Massage hadi ya pua anafanya. Yaani vyovyote vile maisha yote anayoyataka kuyaishi anayaishi. Kwa ni lazima tu bado aonekane kama damu changa, lakini kiufupi tayari umri umeenda. Lakini ndo hivyo, pesa zipo mama, tumia pesa kwa sababu umetumia jasho kubwa sana, unafahamu, umetumia nguvu nyingi sana kumlea mtoto wako tena kwa mkono mmoja. Unafahamu Diamond alituambia kwamba walikuwa wanashindia mlo mmoja, sometimes hawana chakula, wakienda kwa Mzee Abdullah anawatolea nje. Yaani kuna maisha fulani hivi Diamond akiyakumbuka anasema ngoja tu nimpende mama yangu. Na ndio maana hata kwenye sehemu ya urithi zile 100%, nusu ya mali zake zote urithi unaenda kwa mama yake. Alisema iko kitu, watoto na huyo atakayekuja kuwa mke watagawana katika hizi 50 zilizobaki, lakini nusu. Si kama vile ambavyo wengine wanaweka kipaumbele kwa watoto pengine kwa wake, lakini yeye ameweka kipaumbele kwa mama. Yaani mama ndiye mwenye mali, anaamini hivi vyote anavyovifanya ni kwa ajili yake, na bila yeye asingefika hapa ambapo alipo sasa hivi. Ndio kitu ambacho hiki ambacho anatueleza Diamond Platnumz. Kwa Mama Dangote amefurahia hii zawadi ambayo ameipata kutoka kwa mtoto wake, na kwa kuwa ameipokea siku ya jana na ile tarehe 2 ndio ilikuwa birthday, basi moja kwa moja hapa ni kitu ambacho Diamond tu ametoa zawadi kwa mama yake. Yaani kwamba mama, mimi ni birthday yangu leo natimiza miaka 32, lakini nashukuru kwa kunizaa, kwa sababu bila ya wewe mimi, yani Diamond huyu hapa asingeonekana sasa hivi. Bila malezi ama kuchochea ile karama yangu, mimi nisinge kuwepo sasa hivi katika ulimwengu huu ama industry hii ya muziki. Kwa hiyo amemshukuru mama yake kwa kumpa zawadi hiyo hapo ya iPhone 14 Pro Max. Je, kwenye birthday yako huwa unajikumbuka tu mwenyewe ama kuna kitu ambacho unakifanya kwa mama yako ambaye haikuleta duniani, kwa mama yako ambaye alikulea kuanzia tumboni miezi 9 na kukutunza mpaka umri huu ambao umeufikia na kufurahia? Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.